Bwana, inakuwaje bro?
Safi, habari.
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yona Kapwaga,
E bwana Yona, ni Dodoma Jiji kweli au
Dodoma Jiji. Nyumbani hapa mjomba. Si wamekuja? Hapa wamekuja. Hapo ngoja niwaambieni kitu ambacho inawezekana mjui. Dodoma Jiji na sisi tunataka tuanzie hapa na tuko serious. Tunataka leo watu waliotoka Dar es Salaam wale wa Simba tutawapa juisi ya zabibu.
ukiwa na maana gani hapo?
Sasa baada ya wakitoka wakiondoka watajua maana ya juisi ya zabibu ikoje. Wataondoka hapa wakiwa wamekunywa juisi ya zabibu. Sasa wataelewa matokeo gani yatakuja hapa.
Zabibu inatengenezwa juisi au ni wine hiyo?
Hapo mimi sijasema. Ila wataondoka na matokeo ya kunywa juisi ya zabibu. Simba wamefika hapa. Hapa ndo kila kitu kiko hapa. Ligi inaanzia hapa. Sisi ukiangalia msimamo wetu, tumeshinda game moja. Tumedraw game 4. Leo ni game yetu ya 6 kama sijakosea.
Sasa huoni itakuwa ni ngumu sana?
Hapana. Simba hii. Tulieni.
Simba hii haijapoteza mechi
Hapana, hapana. Angalia mchezaji mcheza na nani?
na Azam.
Sawa. Azam si ndugu zao wale watatu wa wazi sisi wale.
Nyinyi ndugu zenu nani?
Hapana, sisi hatuna ndugu, tuko wenyewe sisi hapa. Sisi tuko hapa, tuko wenyewe. Unaona leo watu wa Dodoma tumekuja, tunataka tuone uhalisia wa ligi yetu. Mtaona tutaingia uwanjani hapa.
Mbona matumaini ni makubwa sana kwamba Dodoma Jiji inashinda?
Kweli Dodoma Jiji mwaka huu tuna malengo ya kucheza Confederation. Kwa hiyo kwenye zile nafasi 4 zile za juu, zile mbili za chini pale tutakuwemo pale Dodoma Jiji.
Zile mbili.
Shika haya maneno. Tutakuwepo pale.
Sawa. E bwana brother.
Naam.
Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Jamali.
E bwana, wakati anaongea jamaa ulikuwa unafurahi. Kipi ambacho kinakufurahisha?
Nimemsikiliza vizuri. Unajua Dodoma Jiji isingekuwa Simba Sport Club wangeshuka daraja.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi wakati tumeshinda kule mechi ya mwisho wenyewe tuliwasababisha ndo wakaendelea kuwepo kwenye zile last za chini kule. Kwa hiyo kinachoenda kufanyika leo tunawapiga tatu. Tatu. Na ningemuomba kocha wetu atupunguzie baadhi ya watu ili tusiwaonee sana. Mimi ni mwana Dodoma lakini ni mwana Simba. Ningemuomba kocha wapungue angalau kule. Beki yetu ile Kitasa Hamza asiwepo ili angalau tusipige nyingi. Kwa hiyo ningemuomba kocha chonde chonde au tutawapiga hizi tatu. Na kuamini baada ya mechi unitafute.
Afu si mwanao kabisa.
Mwanangu huyu nimemnunulia jezi. Ni mwanangu kabisa, nimemnunulia jezi hii. Na mimi sijavaa uzi wangu kwa sababu ulikuwa na mambo fulani. Ila ni mwanangu, tunapiga hizi tatu. Niamini yani, ni mimi.
Alafu ndio utakuwa unambembeleza jukwani.
Nimekuja naye na nitaondoka naye. Nikishinda huyu ana matatizo yake namfahamu. Ndio maana nafanya hivi, tukimaliza mechi nimbebe mwanangu turudi wote.
E bwana, haina noma basi.
Haya fresh.
Kila la heri.
Poa poa.